Naitwa Kisa Gwakisa Kasongwa, ni mkuu wa wilaya Korogwe. Kitaaluma mimi ni mwanasheria, nina masters ya sheria kutoka University of Dar es Salaam. Lakini hapa Korogwe nimeteuliwa mwezi wa 7 tarehe 28 na Mheshimiwa Rais ili kuweza kuwa mkuu wa wilaya Korogwe. Korogwe ni sehemu ambayo iko katikati, inapita barabara kuu na kutoka Dar es Salaam mpaka kwenda Arusha, Moshi. Kwa hiyo eneo la Korogwe limekaa kimkakati. Na mimi ninashukuru sana Mheshimiwa Rais kunileta wilaya ambayo iko kimkakati. Ndio maana na mimi natamani Korogwe iwe ni Korogwe mpya ambayo ni taswira ya kimkakati. Kwa hiyo nimekuja na mipango kadha wa kadha. Kikubwa ni kuunga mkono serikali yale maneno ambayo Mheshimiwa Rais anasema kwamba kufikia 2025 nchi yetu iweze kufika katika uchumi wa kati kwa kutumia sera ya Tanzania ya viwanda. Na Korogwe tunatamani iwe Korogwe ya viwanda. Ndio maana nimeanza mchakato katika maeneo ya Mnyuzi kutengeneza Mnyuzi kuwa kijiji cha viwanda. Viwanda ambavyo vinashabihiana. Nimeangalia jumla ya wakazi wa Korogwe ni wapatao 300,000 na zaidi kidogo kwa mujibu wa sensa 2012, lakini kwa mujibu wa maongezeko ya hapo katikati ambayo nimeletwa na wataalamu. Kwa hiyo 3,000 ninatamani vijana 1,000 wapate ajira kutokana na uwekaji viwanda katika eneo la Mnyuzi. Kwa hiyo tayari tumeshaanza mazungumzo na SIDO, tumeshaongea na Wizara ya Uchukuzi kwa sababu eneo ambalo tunataka kuweka viwanda reli inapita, ili waweze sasa kutukatia kona ile reli iweze kuingia kabisa mpaka eneo letu la viwanda. Ile Mnyuzi tunaita satellite city. Maji yapo, umeme upo. Kwa hiyo nategemea pale ifikapo mwaka kesho mwezi wa 3 patakuwa pamependeza vizuri zaidi na vijana wetu watakuwa wamepata ajira. Lakini viwanda hivi inawezekana mnatamani kujua ni viwanda gani? Ni viwanda vya machungwa. Viwanda vya machungwa kwa sababu machungwa tunayo mengi mno maeneo ya Mnyuzi, yanakufa mengine hayana masoko. Kwa hiyo yale tunataka wananchi wetu wanavyopata mazao yao wasione wanapata hasara. Tunawaalika kama kuna wawekezaji ambao wanatamani kuja pia kuwekeza Korogwe katika eneo la Mnyuzi ambako kuna machungwa yetu pale, waje wawekeze. Tunataka lengo letu la kwanza tupate product inaitwa Korogwe Juice, tupate jam inaitwa Korogwe Jam. Tunaanza kidogo kidogo, mengine tutaeleza siku nyingine. Kitu ambacho nataka kukiacha Korogwe ni kuhakikisha ninakomesha kabisa mimba za utotoni, kwa sababu hata mimi nisingeweza kufika hapa bila kuwa na elimu nzuri. Mimi ni binti mdogo wa miaka 26, lakini leo nashuhudia ni mkuu wa wilaya kwa sababu nimesoma shule. Ndio maana hata unaona kampeni yangu inasema nivushe nitimize ndoto zangu. Ninaamini hakuna mafanikio yasiyoanzia kwenye ndoto. Kwa hiyo ninataka kila mwanafunzi kwanza atambue ana ndoto ya kuwa nani, ana ndoto gani katika maisha yake. Baada ya kutambua ana ndoto gani, ambayo ndio imekuwa hamasa yangu kubwa huko ninapopita kwenye ziara. Baada ya kutambua kwamba elimu ndiyo ufunguo wa maisha, ninataka sasa nihakikishe kwamba wanasoma vizuri bila kupata mimba, na ndio maana ninachukua hatua kali sana nikigundua kuna mtu anachezea watoto wetu. Baada ya kuona kwamba tunahitaji watoto wasome vizuri, watimize malengo yao, na nimefurahishwa sana kwamba wanafunzi wa Korogwe wamefaulu wapatao 5,900. Ni idadi kubwa sana ambayo imenifurahisha mimi nikiwa kama mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nimetamani kuona wote wanakwenda kidato cha kwanza. Kwa hiyo nikafikiria tunafanyaje ili watoto wetu wote waende kidato cha kwanza. Kwanza niliangalia upungufu wa madarasa nikabaini ni 38. Nikaona nigawe huu upungufu kwa kila mwananchi aweze kuchangia. Nikaona kwamba kila mwananchi akichangia 1500 tutaweza kupata zaidi ya milioni 413 kwa ajili ya kampeni hii ya uchangiaji wa vyumba vya madarasa. Lakini nikaona kwa ajili tuna wadau mbalimbali ambao wanaweza wakachangia zaidi ya shilingi 1500, na tunao wakuu wa taasisi mbalimbali, tunao wafanya biashara. Kaona niwaite ili niongee nao tuzindue, na baada ya hapa tutaenda kwa wananchi tarafa kwa tarafa tuzindue. Lakini nimeweka neno nivushe nitimize ndoto zangu, ili kila mtu ajue kwamba anaweka mchango wake katika kuhakikisha kwamba watoto wetu lengo ni kutimiza ndoto, kwa sababu hakuna kampeni yoyote isiwe ina lengo. Ndio maana nimetaka kuweka lengo, na ukiweka lengo ni lazima litimie. Ukienda na kampeni bila lengo haiwezi kutimia.